Hapo kwenye listening party ya Hamisa Mobetto na Malkia Karen Beautiful One ameweza kufika red carpet kusikiliza kilichomo ndani kwa Hamisa Mobetto. Mambo fresh, uko poa?
Mzima? Mimi si jambo kabisa.
Pendeza sana.
Nashukuru.
Bana, wasanii wa kike kwenye kusapotiana huwa tunasikia sio sana, yani sio kivile. Imekuwaje leo? Kwanza tuanze kwenye mialiko na vitu kama hivyo.
Kutokusapotiana nadhani ni maamuzi.
Okay.
Lakini mimi naamini kwamba tunapendana. Yeah.
Sawa. Komenti za wengi kwa Hamisa Mobetto ni haimbi vizuri, sio msanii mkali kwenye kuimba. Malkia una ngoma kali, unafanya vizuri, tunajua una melody nzuri, una sauti nzuri. Comment yako kwanza kwenye hilo ni nini?
Jamani, si wote tumekuja hapa.
Yeah.
Kwa tutamsikia.
Ushasikiliza ngoma zake kadhaa hapo kabla hii ambazo zinakuachia leo?
Yeah, kazi mbili tatu ambazo zishatoka zinajulikana na amefanya vizuri.
Okay. Sawa. Umekuja leo, labda upo kwenye EP umepewa collab humo ndani au inakuwaje?
Hiyo ni surprise. So inabidi wote tuingie ndani tusikilize.
Okay. Sawa. Au unatamani pia kufanya kazi yoyote na Hamisa Mobetto?
Unajuaje kama ashafanya?
Ah.
Huwezi jua.
Kuja.
Huwezi jua.
Sawa. Chochote ambacho una cha kuzungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto alafu watu hawakifahamu, maybe mna ushikaji huko au kuna kitu Hamisa alisha kufanya kwako ndio maana leo upo hapa maybe.
Kwenye tasnia ya muziki ni kawaida, ni desturi kwamba mtu anapokuwa na jambo lake, of course lazima tupeane support. Kama kitu unaweza kuweka mkono kuhudhuria ama kwa chochote unaweza kufanya. It's a good thing kwa sababu na wewe kesho pia utakuwa na jambo lako vile vile. Mambo yatakuwa magumu kukutana na watu hamna maiki, viti vinakutizama ndugu yangu. Hapana.
Okay.
So lazima tujitoe kama hivi kawaida. Alafu pia Hamisa is one of my closest friends. Yeah, ni watu ambao vitu vingi anapenda kunishauri hususan kwenye biashara. So nisingeweza kukosa.
Wow. Anakushauri hususan kwenye biashara. Chochote ambacho chokuambia kuhusu biashara na mpaka leo unaishi nacho na ulijifunza kutoka kwake?
Ni kutokata tamaa tu. Kuna watu ambao watakustopisha, kuna watu ambao watakwambia huwezi, kuna watu ambao watakwambia hujui pia. But usikate tamaa, we kubali tu. Mwisho wa siku mambo yatakuwa poa.
Okay. Sawa. Labda la mwisho mwisho nisikucheleweshe sana. Comment zimekuwa nyingi sana kwa sababu tunamficha mwanao haonekani, unamficha sura.
Sifichi. Jamaa, leo nilikuwa naye Sinza tunazurura.
Aha.
Juzi nimeenda naye supermarket mgongoni.
Kweli?
Kweli na maana hamnioni au?
Okay, okay. Sawa.
Juzi nimeenda naye supermarket, nimebeba mgongoni mwanzo mwisho. Sijavaa kofia, sijavaa barakoa, sijavaa miwani na yeye sijamvalisha chochote.
Kweli? Eh.
Kesho Jumapili tukitoka kanisani nitawapigia.
Hapo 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 watu wanasema tunamficha eti kwa sababu ni mtoto wa, umepata mtoto huyo na star mkubwa sana Tanzania, na wengi wanahisi labda Diamond au ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye ni nani baba wa mtoto mpaka wameweza kumficha mtoto kwa kiasi hicho? Nini kiko nyuma ya pazia?
Kama wameanza kucheza eh?
Ah, jamani, baba mtoto anafananaje vile?
Tuingieni ndani. Tuingieni ndani jamani. Tuingieni ndani.
Anafanana na mtoto eh?
Muda umeshafika.
Lakini kwa nini Karen hupendi kumintroduce baba mtoto wako?
Eh.
Kuna tatizo gani?
Eh.
Siwezi kuongea chochote mpaka mwanasheria yangu atakapofika jamani.
Eh, baba mtoto.
Hivi vitu ni vizito, sio vyepesi kama vinavyoonekana. So sina mamlaka ya kuongea hususan kuhusu hivyo. But muda ukifika kila kitu kitakuwa.
Okay.
Yeah.
Basi tusikuchoshe, asante.
Nashukuru sana.